Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe makutano. Nami si mwingine ni Mwalimu Deborah Charles, nimekuja tena kuwaletea maneno ya uzima. Nimewaletea habari njema ya Yesu Kristo. Basi ninaomba mnisaidie kusikiliza, kwa sababu si mwingine tena, sitakuwa na utambulisho mkubwa sana, kwa sababu ni yule yule mama wa Kijito cha Utakaso. Karibuni kwa kunisikiliza. Namba yangu ni 0746 26 29 74, 0746 26 29 74. Karibuni wenye shida mbalimbali kwa ushauri. Karibu, tunawakaribisha. Tupo. Bwana ametupaka mafuta kwa ajili ya kuwahubiri watu habari njema na kutatua shida za watu mbalimbali. Na shida yoyote, namba hiyo nimekupa. Pia napatikana kwa WhatsApp. Ninakukaribisha, karibu, usiogope. Una shida yoyote, hiyo ni namba ya ushauri, namba ya mtu mwenye shida, unapita kwenye changamoto, karibu. Basi hatutakuwa na maneno mengi, ninaenda kwenye somo langu nililoliandaa usiku wa leo. Somo linasema ijue nguvu ya ufufuo. Ijue nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo inapoingia ndani ya mtu aliyeokoka au aliyempokea Yesu Kristo. Ijue nguvu ya ufufuo ya Yesu Kristo inapoingia ndani ya mtu aliyeokoka. Leo nimependa kufundisha somo hili kwa sababu ni siku ambayo tunasherehekea siku ya Pasaka, tunasherehekea siku ambayo ni sadaka ambayo Mungu alimtoa mwanaye ili aweze kukinywa kikombe ili mimi na wewe tupate kuokoka. Ndio maana nimekuambia Bwana ametupaka mafuta kwa ajili ya kazi yake. Ametupa neema na vipawa mbalimbali tuweze kufundisha, lakini vile vile ametupa neema ya kutatua shida za watu mbalimbali. Una shida yoyote, usisite kupiga hiyo simu ambayo tumeweza kukutajia mahali hapa. Basi kupitia hilo somo tutaenda tuombe. Neno la msingi tutalisoma kwenye Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka pale wa 6. Ngoja tumsikie Mathayo anasemaje. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariam na Magdalena na Mariam yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Hicho ndio kiini cha somo langu. Amefufuka kama alivyosema. Hayupo hapa, yani ina maana hayupo kaburini, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Anawaambia kina Magdalena yule malaika waje washuhudie ya kuwa hakika amefufuka. Kwa hiyo tunaona wale watu wakaogopa.
Lakini malaika akawaambia msiogope. Lile tetemeko liliposhuka lilikuwa si la kawaida. Basi acha tuombe kwa ajili ya msingi wa neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua, ninakutukuza mfalme wa amani. Asante kwa uaminifu wako, umenipa kibali tena, umenipa neema, umenipaka mafuta yako mabichi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umenipa neema niweze kuwahubiri tena watu wako, mataifa, kabila za watu waweze kusikia habari njema. Nami Bwana, sitaweza kuyanena maneno haya peke yangu pasipo wewe Roho Mtakatifu. Ninakukaribisha karibu ndani yangu uweze kuzinena siri za ufalme wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Nami naomba unipake mafuta yako mabichi niweze kuzinena siri za ufalme wa Mungu, si kwa uweza wangu bali kwa uweza wako. Roho Mtakatifu, karibu. Karibu ndani yangu, useme na watu wako. Tiisha kinywa changu cha ndani, bali nahitaji kile kinywa ambacho Mungu umeniumbia kiweze kusema haya maneno matakatifu. Kinywa cha kibinadamu kikanyamaze kimya. Natakasa anga, natakasa mahali hapa. Bwana, shuka na malaika zako wakaniatamie. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hiyo tunaona habari za Yesu Kristo. Nilikuwa naeleza habari ya nguvu ya ufufuo. Kama nilivyokuambia habari ya somo ya kuwa ni somo fupi lakini litakuwa zito kwa sababu nguvu ya ufufuo ina nguvu sana kwa mtu ambaye utatamani kusikiliza klipu hii yote. Naamini hautabaki kama ulivyokuwa. Basi kama alivyosema ya kuwa hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariam na Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Hiyo yote ilikuwa ni udhihirisho kwamba yule aliyomweka kwenye kaburi lile haikuwa kitu cha kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu aliyebeba uwezo na mamlaka. Na ndio maana ukiangalia lile kaburi, neno la Mungu linatuambia walilivingilisha mpaka jiwe pale mlangoni, wakalipiga na muhuri, wakaweka na wale walinzi. Lakini neno la Mungu linasema malaika aliposhuka, alishuka na tetemeko. Hata wale waliokuwa wakichunga ile mifugo waliweza kuogopa, maana halikuwa tetemeko la kawaida. Lilikuwa ni tetemeko ambalo linatangaza ya kuwa yule aliyewaambia atafufuka amefufuka kweli kweli. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba wakati wamesimama wale wenye kuchunga, wanachunga mifugo yao, wakashangaa mwanga umewaangazia kote kote. Ndipo wakati wanashangaa ule mwanga, neno la Mungu linatuambia tetemeko likatetemesha. Yote hayo ni uweza wa Mungu. Mungu alishuka na uwezo ambao sio wa kawaida, ambao uliweza kuvingilisha lile jiwe, kuondoa wale walinzi, ili mwanaume Yesu Kristo aweze kutoka kama alivyowaambia wakati wa uhai wake. Na tunaona mwanaume Yesu Kristo akatoka. Neno la Mungu linasema mstari wa 4, acha tuanze hapa namba 4, anasema hivi, na kwa kumwogopa, ngoja tuanze namba 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, maana alikuwa si mtu wa kawaida, amefufuka na ule utukufu sio wa kawaida. Na alipofufuka, neno la Mungu linatuambia malaika ilibidi amthibitishe. Kwa kama waliona ya kuwa huyu mtu amefufuka, katika hali ya kawaida wale walinzi, Biblia inatuambia kuwa walikuwa kama wafu, ni watu kama waliokufa, lakini wanaona, ona Mungu alivyo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Alikuwa anataka kuwathibitishia ya kuwa msije mkasema tunawadanganya. Njooni muone ya kuwa mahali hapa alipokuwa amelala hayupo. Na wao wakaenda. Neno la Mungu linasema, nanyi nendeni, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakako mwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Huyo ni Yesu mwenyewe anawathibitishia ya kuwa nimefufuka kama nilivyowaambia. Kwa hiyo hayuko ambaye angeweza kupinga tena. Na wale walioenda kumtizama walikutana na huo muujiza. Kwa hiyo kama walikutana na ule muujiza, uwe na uhakika walienda kueleza kama alivyowaambia, na ilikuwa si kitu cha kawaida. Neno la Mungu linasema lile tetemeko lilivyoshuka lilitiisha kila kitu kilichokuwa mahali pale. Angalia wale wanaochunga wenyewe wanakuambia walibaki yani unajua kuambiwa kwamba walikuwa kama wafu sio kitu cha kawaida. Walikuwa wamekuwa kama wafu, ina maana walikuwa kama wamekufa. Ile mauti anapofufuka Yesu Kristo walitiishwa wao, ikabidi wao ndo wafe. Neno la Mungu linasema walipigwa bumbuazi sio ya kawaida. Ina maana walinyamazishwa kimya. Mfalme wa utukufu anatoka, ameshinda mauti, si kitu cha kawaida. Kwa hiyo ile mauti ilikuwa bado inapiga kelele na ikajikuta inakamata wengine, maana tayari mwanaume Yesu Kristo alikuwa amesha.